Okay guys, how about you? I hope you're doing fine. Kwa wale wote ambao wananifuatilia, tupo kwenye group la uwekezaji na UTT. Kuna hii ofa ambayo nimeitoa. Hii ofa ipo katika simu zote ambazo sio za kitochi. Ukiwa na simu ya kitochi haitofanya kazi. Kwa hiyo na simu ambayo smartphone, hata kama umenunua mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi, lakini ikiwa ambayo ni latest version, sio lazima hata iwe mpya, unaweza ukajaribu hata ukiwa na smartphone yako ya zamani. Hebu jaribu kuweka hata ukiwa na simu 10, kinachotakiwa unapewa hizi GB za bure kulingana na email yako. Wengine wanaita email, wengine wanasema email, kwa hiyo yoyote ile utakayoitumia email yako. Kwa hata ukiwa na simu 10 una uwezo wa kupata hizi GB za bure. Hizi GB ni nyingi sana. Kwa mwaka mzima unatakiwa upewe GB, inategemea na mtandao, lakini kila mwezi unapewa GB za bure kama 5 hivi. Kwa hiyo mimi nishapata GB 5.5 kwenye Tigo. Vodacom imeniambia watanipa baada ya masaa mawili. Kwa kwenye Vodacom utatuma neno zawadi kama ilivyoandikwa hapo. Unatuma kwenye namba hizo hapo 15300. Kwenye Airtel utabonyeza nyota 148 nyota 91 leli, utabonyeza 1. Baadaye tena utabonyeza 1 tena. Ukituma wewe nini, wewe utabonyeza 1. Ukiona message zinakuja baadaye utabonyeza 1. Kingine kwenye Tigo utatuma neno free kwenda kwenye namba 15166. Utakuja kunishukuru baadaye. Kwa hiyo katika hiyo mitandao mitatu hapo kuna baadhi ya mitandao mingine hapo haipo, lakini kwa hiyo kwenye kama unatumia mitandao hii mitatu kwa hapa Tanzania unapata hizo GB bure. Kwa hiyo leo ni tarehe 31 mwezi wa 3. Ukipita leo, tarehe ya leo ikipita, ikishaingia tarehe 1, inamaanisha utapewa GB zingine za tarehe 1 mpaka mwaka uishe. Hizi ni bure kabisa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji GB za bure, hizi ndio GB za bure ambazo zinatoka za uhakika kabisa. Kama haujapata haina shida, muda mwingine inatofautiana na nini? Inatofautiana na simu uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema Infinix ndo nyingi zinakubali, wengine wanasema Redmi huwa zinakataa, wengine wanasema sijui na simu zingine. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajaribu, ikikataa mara ya kwanza jaribu mara ya pili, ikikataa mara ya pili jaribu mara ya tatu mpaka ikubali. Mimi siku ya kwanza ilikataa, siku ya pili sikujaribu, nikajaribu siku ya tatu imekubali. Kwa wale wote wanahisi kama nawaongopea, ngoja nionyeshe hii hapa. Hii ndio sasa hivi ni saa 2 hapo, umeona juu huko saa 2 na dakika 21, lakini hii ilikuwa ni saa 2 na dakika 9 ndio nilipata hizo hapo GB, na kama zinavyoonekana hapo data GB 5 na MB 500. Mwisho wake ni tarehe 14 mwezi wa 4, internet mpaka hadi tarehe 14 mwezi wa 4. Kwa hiyo maana yake wamenipa za wiki mbili. Mwaka mbili. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 4 tena kuanzia tarehe 14 nita activate zingine. Ikifika tena hivyo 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 mpaka mwezi. Kwa hiyo mwezi huu usiishe guys, hebu chukua GB zako za bure hizo GB 5. Hapa nimeshapata za kwenye Tigo, bado nitaenda kwenye Vodacom, nitaenda na sehemu zingine zote. Have a nice day guys, thank you.